Maudhui ya hutuba yetu ya leo tutakumbushana kuhusiana na ahadi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajatuleta katika maisha haya, Allah mwenyewe anatueleza kwamba kuna viumbe walitangulia, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka sasa kumuumba kiumbe mwanadamu. Anatuambia katika sura Ad-Dahr, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema hal ataa 'alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hal ataa 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kimepita kipindi kirefu, yani dahari ni miaka na miaka, mabilioni ya miaka. Anasema kimepita kipindi kirefu, mwanadamu huyu mimi na wewe akuwa kitu chenye kutajwa kabisa. Allah akawaambia malaika sasa kwamba mimi nataka nimlete kiumbe, nataka nimlete mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Allah anatuambia katika Suratul Baqara, anatueleza mimi na wewe, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia sasa malaika kwamba mimi nataka nimlete kiongozi, nataka nimlete khalifa katika mgongo wa ardhi. Khalifa ndio mimi na wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta mimi na wewe kwa utukufu mkubwa sana, kwa heshima kubwa sana. Ikapelekea sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika wamsujudie mwanadamu. Baada ya mimi na wewe sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuweka shekile lile, Allah akatupulizia roho, akawaambia malaika msujudieni Adamu sijida ya heshima. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba mwanadamu, akamwekea mifumo. Mwanadamu hana mwisho. Kitendo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe kukupulizia roho katika kiwiliwili, mwanadamu wewe huna mwisho. Umekuja katika maisha haya, umekuja duniani, tutaishi tutakavyoishi, lakini dunia ina mwisho, kila kitu kina mwisho. Mwanadamu atakufa, lakini baada ya kufa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufufua tena kwenye mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi. Cha kushangaza, wanadamu wengi ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamezipuuza na wakazisahau kabisa. Baba yetu Adam alayhi salam alipewa ahadi, aliambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia baba yetu Adam alayhi salam, kaa wewe na mke wako peponi, kuleni mnachotaka, fanyeni mnachotaka, lakini kwa sharti moja, wewe Adam usiukaribie mti huu ukawa miongoni mwa waliojidhulumu nafsi zao. Lakini mwisho kabisa Ibilisi laanatullahi alayhi, Ibilisi maluni akamlaghai, akamdanganya baba yetu Adamu alayhi salam, akatoka katika starehe zote zile, akaletwa katika maisha haya, maisha ambayo awaluha shaqaun wa awsatuha awaluha bukaun wa awsatuha shaqaun wa akhiruha fanaun, maisha ambayo mwanzo wake ni kulia. Kila anayekuja katika maisha haya lazima alie, katikati yake ni shakawa, katikati yake ni matatizo, na mwisho kabisa ni fanaun. Wote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyo ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuahidi kwamba ipo siku tutarudi kwake, Allah akatupa ahadi mimi na wewe. Allah hajatuumba sisi akatuleta katika maisha haya kwa ajili ya kutaabika. Allah ametuleta katika maisha haya kwa ajili ya kufanya kazi, kazi ambazo mtu akitabika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Akatabika kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kumpa maisha mazuri kabisa. Adam baada ya kufukuzwa pale akaambiwa, ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Adam anaambiwa toka wewe na mke wako peponi. Anaambiwa tutakuleteeni uongofu. Uongofu ni Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeyote mwenye kuvifuata viwili hivi atoishi maisha magumu, atopata huzuni katika maisha yake, atotaabika. Leo Waislamu mbona tunataabika? Waislamu leo mbona tuko kinyume kabisa na yale ambayo Allah anayataka? Waislamu mbona leo ibada hazipatikani? Waislamu leo mbona tumekuwa wasanii wasanii katika dini ya Allah? Aliyakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maeneo mengi ndani ya Qur'ani akatuahidi mimi na wewe tukifuata Qur'ani kisawasawa kabisa hatutopata shida katika maisha haya. Mbona leo tunapata tabu? Sehemu kubwa tunatumia sana akili zetu, tunatumia sana jitihada zetu. Katika sura ya 30 aya 30 sura Rum, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faaqimu wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allahi dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna. Munibina ilayhi wa aqimu as-salata wattaquhu wa aqimu as-salata wa la takunu min al-mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Sikiliza maneno haya vizuri sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa amri, ukitaka kuishi maisha mazuri, ukitaka starehe katika maisha haya, kwanza anasema faaqimu wajhaka lid-dini hanifa, elekeza maisha yako, elekeza mwenendo wako wa maisha katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulala kwako ulale kama alivyolala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Kula kwako ule kama Uislamu unavyotaka. Kuamiliana na watu pia tuamiliane na watu kama Uislamu unavyotaka. Maisha yako, biashara zako, yote yawe dini. Mtu akija katika duka lako, mtu akija katika bodaboda yako, mtu akija katika jambo lako la amali unalofanya, akute dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama biashara, mtu akute kuna uadilifu katika biashara yako. Sio leo unauza mchele, chini umeweka mchele mchafu mchafu, juu umeweka mchele mzuri, umepaka mafuta, mtu unampimia, anaenda nyumbani anaona tofauti kabisa na alivyoona pale. Unauza mkaa, labda kwenye mkaa juu unaweka mzuri kabisa, katikati mpaka chini kuna chenga tupu. Lakini mtu mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini yake ikasimama, wallahi akiwa anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kufanya mambo ya ghushi kama haya. Elekeza uso wako katika dini ya Allah, dini iliyokuwa sawa sawa ndio maumbile. Usifikirie kama bodaboda na kuswali mambo mawili tofauti, la. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, dini ndo asili ya maumbile ya mwanadamu. Mtu ambaye ameikataa dini, huyo ameyakataa maumbile yake. Mtu ambaye amekataa kuswali swala tano, huyo ameyakataa maumbile yake. Mtu ambaye amekataa kufunga, huyo ameyakataa maumbile yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka twende hivyo. Twende kwa Nabii Nuhu alayhi salam tukamalize hutuba ya kwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia picha katika suratu Nuhu. Sikiliza Mwenyezi Mungu anamwambiaje? Nuhu anawaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sikiliza, anawaambia fakultu astaghfiru rabbakum. Hapa ndo kwenye siri ya maisha yetu wote tuliokuwepo hapa na waliokuwepo huko mbali. Hapa ndo kwenye siri ya kufanikiwa katika maisha haya. Nuhu anawaambia watu wake, fakultu astaghfiru rabbakum, akasema ni muombeni msamaha Mola wenu, kwa sababu wa khuliqa insanu dhaifa, kila mmoja hapa ana yake, kila mmoja ana makosa yake, anasengenya, anazini, anafanya vile na vile. Lakini Nuhu anawaambia watu wake, fakultu astaghfiru rabbakum, jambo la kwanza kabisa muombeni msamaha Mola wenu. Hasan al-Basri siku moja alijiwa na mtu akamwambia, mimi bana nina shida, sina mtoto. Akamwambia sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Akaondoka. Akaja mwingine akasema mimi nina shida, uchumi wangu mbaya. Akamwambia fanya istighfari, sema astaghfirullah. Anakuja mwingine, mimi mwanangu kapotea, leo siku ya ngapi? Anasema fanya astaghfirullah. Alipoulizwa, mbona kila ambaye anakuja hapa unamwambia aseme astaghfirullah, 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 kuna siri gani? Akasema astaghfirullah, neno unaliona wewe dogo, lakini Allah akakujalia istidadi ya kufanya asubuhi mara 1000 au mara 100 na jioni mara 100, yanafungua kheri zote. Allah anatuambia katika sura Hudi, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi mati'ukum mata'an hasana, na ili mumwombe msamaha Mola wenu kisha mtubie kwake, Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni maisha mazuri. Nenda Brunei, nenda katika miji ambayo watu wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kila anapokaa Mwarabu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwekea mafuta, watu wanaishi maisha mazuri. Kwa sababu gani? Watu wako tayari kumkubali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Watu hawakutaka kufeki kwenye mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nuhu anawaambia watu wake, fakultu astaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe. Angalia sasa faida inayopatikana baada ya watu kufanya istighfari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yursil samaa, Allah atakuleteeni mvua kutoka wapi? Mawinguni, tena mijerara, mvua yenye kuzunguka, mvua yenye baraka. Baada ya watu kumfanyia istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mvua, maji ndio utajiri mkubwa kabisa. Mtu asiyesoma, aliyesoma, mvua inaponyesha yenye baraka, akalima eneo lake ama akaazima shamba, akaamua kulima safi kabisa, akachukua mahindi akapanda, akachukua ufuta akapanda, akachukua kunde akapanda, akachukua nafaka yoyote anayopenda akapanda. Ikiwa mvua ile itakuwa na baraka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataotesha mimea. Allah ataotesha mimea baraka. Kwa sababu gani? Kwanza kule istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta mimea. Lakini leo angalie maajabu yaliyopo. Leo mtu anaenda kulima ufuta mbali huko, anaenda anafukia vitu vya ajabu, mtu anafukia ushirikina, mtu anamtegemea sio kwa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu anawapiga bakora, watu wanapata mazao, mwisho wa siku hawatoi zaka. Utakuta mtu kalima ufuta wake, amepambana, ameweka milioni 1, milioni 2, mpaka milioni 5 wakati mwingine, lakini faida aliyoipata 200,000, 300,000. Wakati mwingine mtu anakasirika, anaacha kabisa mambo yenyewe, anaenda kuuza ghalani, hakuna kabisa, hakuna bei, bei sio kabisa na gharama ambazo yeye ameweka pale. Kwa sababu gani? Watu hawakutaka kufanya istighfari. Akamwambia fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, Allah atakusameheni, yursili samaa alaykum midrara, atakuleteeni mvua kutoka mawinguni, mvua ambayo itakunyesheeni. Mkishapata ile mvua, akaendelea akasema wayumdidukum biamwali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa atakupeni mali, kwa sababu mshali mafuta mmeuza, mna mamilioni benki, mna mamilioni katika majumba yenu. Kwa ile mvua ambayo nyinyi mlienda kulima mashambani, Allah ataleta baraka, mmelima mahindi, mmeuza mahindi, Allah anakujalieni sasa mna mali. Ukishakuwa na mali sasa, mtu ana uwezo wa kula asubuhi anachokitaka, mchana anachokitaka, anakula supu, anakula vitu vizuri vizuri, anafurahi. Allah anampa nguvu katika mwili wake, kwa sababu tayari nyumbani kuna chai, ana stresi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sasa huyu mtu anapewa nguvu za kiume za kuweza kumudu tendo mzima la ndoa. Wayumdidukum bi amwali wa banina, Allah amempa mali, anakula vizuri. Sasa Allah anampa watoto wazuri wazuri. Wayumdidukum bi amwali wa banin, Allah sasa anampa watoto. Kwa sababu gani? Yote haya yametokana na istighfari, watu kumwomba msamaha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema yaj'al lakum jannatin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalieni sehemu za kuogelea, maswimming pool, waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara, Allah atakupeni maji, mtakuwa mnafurahi, mtaishi vizuri katika maisha haya. Ndugu zangu, anayeongea maneno haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuleta mimi na wewe katika maisha haya.
Haya kwetu mbona hayapatikani leo? Mbona mashambani tunafanya jitihada zote, tunaroga, tunaweka uchawi, tunafanya vile na vile. Mtu anakuambia ukienda kulima usilime kitoto. Mtu anafanya mambo ya kishirikina mpaka misukule watu mashambani wanaweka, lakini mbona faida haipatikani? Tumeiacha Qur'ani, tumeacha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaamini nguvu zetu, tukaamini mipango yetu, tukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kule mwisho, malakum la tarjuna lillahi waqara, mna jambo gani? Mbona mna heshima na Allah? Mbona mna heshima na vitu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waqad khalaqakum atwara, aliyakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuumba wewe tabaka baada ya tabaka. Ulikuwa tone la maji, ukawa tone la damu, umeganda damu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupulizia, akakuweka mifupa, Allah akakupulizia roho. Ulikuwa huwezi kunyanyua hata shingo, lakini leo Allah amekupa nguvu. Iweje leo sasa huyu unamsahau? Ndo akasema ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, ni kitu gani ambacho kinakusahaulisha wewe mpaka ukamsahau Mola wako mkarimu? Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika dini yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie maisha yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi pamoja na wewe atuteremshie neema zake na atujaze imani katika vifua vyetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie baada ya kutoka katika maisha haya tuende katika pepo yake tukufu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi bifadlillahi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi wakafa, thumma as-salatu was-salamu ala nabiyyina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-kiram shurafa. Usikum wa nafsi fi hadhihi khutbati thani. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi pamoja na wewe atujalie sifa za uchamungu. Ndugu zangu, katika hutuba ya kwanza tushike jambo moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka mimi na wewe tuishi katika misingi ile ambayo yeye anaitaka. Tunatakiwa tuswali swala tano, sio Ijumaa hadi Ijumaa. Na akauliza maswali mengi Allah kumuona huyu mwanadamu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta katika maisha haya ili aweze kuishi katika ile misingi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amempangia. Mwanadamu huyu akawa tofauti kabisa na vile ambavyo Allah anataka. Ndo akamuuliza, ya ayuha insanu ma gharraka bi rabbikal karim, ni kitu gani kinachokudanganya? Mashamba yako, maduka, majumba, ukamsahau Mola wako mkarimu aliyekupa. Alladhi khalaqaka, Mola ambaye amekuumba wewe, fasawaka, akakufanya kuwa sawa sawa, faadalak, na akakunyoosha, fi ayi suratin ma shaa rakabaka, na katika sura yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amependa amekupa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika suratul Fatiri, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah, ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kweli kabisa, sio feki ahadi za Allah. Fala taghurrannakumul hayata dunya, basi msidanganyike na uhai huu wa dunia, msidanganyike na maisha haya ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala mdanganyifu asikudanganyeni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala mdanganyifu asikudanganyeni mbele ya Allah. Tunatakiwa tuone haya ambayo Mwenyezi Mungu ametufanyia bila ahadi. Umekuja katika maisha haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuahidi, lakini tunaona tu mambo yanatokea, upo Masasi, uko Dar es Salaam, uko Kenya, uko wapi, uko wapi, unaona tu ghafla. Tena Allah akakuchagulia mpaka wazazi, akasema am adramu amran fa inna mudramun, nyinyi ndio mnapanga mambo au sisi ndio tunapanga mambo?
Allah amekupangia wewe mpaka wazazi wako unakuwa unapata akili, ndio unajua kumbe ndo baba yangu, ndo mama yangu, ndo shangazi yangu, kumbe hapa ni nyumbani, kumbe mimi mwanaume au mwanamke, ndio unajua. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa vitu ambavyo haukujua kabisa. Wakati mwingine Allah amekuruzuku pikipiki au kukubaliana na Allah, amekuruzuku watoto kukubaliana na Allah, amekuruzuku mavazi umevaa leo kanzu kukubaliana na Allah, leo una familia, una mashamba, una kila kitu, haujakubaliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa bila ahadi. Je, vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi mambo makubwa makubwa, mambo ambayo tukiingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna watu kuchukiana, hakuna matatizo kule kwa Allah, hakuna kulima, hakuna kuswali, starehe zote zipo akhera. Lakini atazipata nani? Atazipata yule ambaye atafuata uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atafuata maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie nyoyo zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mapenzi baina yetu, kwa sababu leo katika vitu ambavyo vimepotea asilimia kubwa, mahaba baina ya Waislamu na Waislamu. Watu wengi wanaona ibada wakiswali wamemaliza kila kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akmalul mu'minina imana, ukitaka kumjua mtu amekamilikiwa na imani yake, anasema ahsanuhum khulqa, wale watu wenye tabia nzuri. Wakimwona mtu anatabasamu mbele yake, wakimwona mdogo wanamsalimia, wakimwona mkubwa wanamsalimia. Huyu ndo ambaye ameshika dini, ataenda kuzipata hizi ahadi za Allah. Tena Mtume akaahidi, anasema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, hakika wale ambao mimi ninawapenda na watakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama ni watu wenye tabia nzuri. Mtu ameshikamana na swala, lakini pia tabia yake nzuri, hana chuki katika moyo wake. Allah ananukuu maneno ya Nabii Ibrahim alayhi salam katika sura Shura, anasema rabbi la tukhzini yawma yub'athun, ya Rabbi usinidhalilishe, usinifedheshe siku ya kufufuliwa viumbe, yauma la yanfau malun wala banun, siku ambayo mtu haitomfaa mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliokuwa safi kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atusafishe nyoyo zetu. Ibn Qayyim anasema ad-dinu huwa al-khulqi faman zada alayka fil akhlaqi zada alayka fit tadayyun, dini ni tabia. Ukiwa na tabia nzuri, faman zada alayka fil akhlaqi, yeyote yule atakaye kuzidi wewe kwa tabia, zada alayka fit tadayyun, basi huyo bila shaka amekuzidi katika dini. Ndugu zangu katika imani, dini ndio maisha ya mwanadamu. Tukiishi katika dini, Mwenyezi Mungu atazifungua nyoyo zetu, tutakuwa na furaha, tutakula vizuri, tutaishi vizuri. Na mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe makosa yetu. Mambo ya kuzungumza yako mengi, kikubwa tushikamane na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi za Mwenyezi Mungu ni kweli, kuna pepo duniani na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutengenezea mambo yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna.